Bishop and the church, my brothers and sisters, the congregation. God is good and all the time. Nitakuwa mfupi sana wa maneno kwa sababu mengi ambayo nilikuwa natarajia tutayazungumzia kule nje ni kama tumeyazungumzia hapa, lakini nafikiri ni kwa sababu askofu uligusia leo lile neno ulisema lisomwe, liligusia yale ambayo wengi wetu ambao tuko hapa tumekuwa tukisema, ndugu yetu Riggy G amekuwa akisema hata pesa ya kununua woga hana. Anaweza kuwa na pesa ya kufanya kitu kingine chote kama kujenga kanisa, lakini ya kununua woga hana. Maybe that's what has inspired many of the speeches that have come, because that was an appropriate sermon. Tumekuwa tukizungumza mambo ya utawala wa nchi yetu, na hata yale mahubiri ilikuwa yanalenga mambo hayo, kwa sababu mkiwa waoga mambo mabaya yatatendeka kwa nchi. In fact, it is advised that it is a greater sin for you to remain silent in the midst of evil. Sijui kama mna wengine hapa labda wamesikia, wale vijana wamesikia ule mwimbaji amesema sitasimama maovu yakifanya nini? Na anaendelea kwa hiyo wimbo kusema mambo ya ufisadi, ukabila, mambo mengi mabaya. Na anasema sitasimama. So you must speak. You must speak in the midst of this glaring evil that is happening in the country. Tumezungumza mambo ya hapa Mwea pahali tuko, mambo ya mchele. Na mnajua as we speak, ile meli ambayo inaleta the first consignment of 250,000 metric tons, which KNTC was supposed to sell at a profit of 2 shillings and 50 cents per kilo, making a profit of 625 million. Hiyo tayari imegawanywa. Kwa sababu tuna habari hiyo. Wale watu wanagandamizwa si ni wakulima wa hapa Mwea. In fact, I have a friend who buys a lot, who is a miller, who buys a lot of rice from Mwea, was the first one to complain to both myself and to the Honorable Kalonzo Musyoka, kusema jameni, serikali inaanza kuagiza mchele kutoka nje na bado mchele ule sisi tuna mill tunanunua pale Mwea. What is the problem? What is happening? We are not thinking about our own local farmers. We are killing our farmers. Haya maovu ndio nasema hatuwezi nyamaza kama yanatendeka. Ndio wale wengine wamezungumzia mambo ya majani chai, mambo ya kahawa na maziwa na mengine. Maovu hayo yakitendeka hatuwezi tukanyamaza. So we must stand up to this evil, because tukiendelea kunyamaza ni nchi itaisha. Na kwa sababu nimesema sitazungumza mengi, let me just give you a small example why it is important and why I thought the message today was so important to be courageous. To be courageous. Si William Ruto alinipatia kazi ya kuwa mwanasheria mkuu wake. Lakini kabla nikubali hiyo kazi nikakataa. Nikakataa, ikawa back and forth. Mwishowe nikaona wacha ni huyu mtu nimwambie ukweli kwa nini nakataa. Nikamwambia mimi ni mtu anapenda kufuata sheria sana. Na naona hii kazi ukinipa naona kama tutakosana. Kanisa, kwa nini? Kwa nini? JB, kwa nini? Nikamwambia unajua mimi vile napenda kufuata sheria, singetaka tukosane. Nimekushauri njia fulani kisheria, na wewe pia uko na tamaa zako. Unajua aliniambia nini? Aliniambia, JB, that is the reason I want you there.
Kabisa kabisa, you give you total independence. Nikamwambia kama ni hivyo basi enda tangaza baraza lako la mawaziri. But within no time shida ikaanza. Eh? The most glaring one, which I want to give you an example of, because my brother Riggy G has spoken about it in the past. Ruto alisema anataka kupanda miti 15 billion in 10 years. Mpaka kwa sasa hatujamaliza, hatujapanda even 1 billion. Eh? Juzi on 10th ndio amesema ati wataanza kuagiza kila shule 35,570 schools, kila shule ipande 2,000 trees na hiyo ilipwe 150 shillings. Bado hatutakuwa tumekaribia ile. Eh? Kwa sababu ule mpango William Ruto alikuwa nao akisema nataka kupanda miti 15 billion ilikuwa kitu ya kupumbaza wa Kenya. Mseme na huyu rais kweli anataka hii nchi yetu itakuwa msitu kabisa kila pahali. Kumbe ilikuwa ni biashara yake ya mfuko wake. Ndio sababu siku moja ananipigia simu ananiambia niko kwa uwanja ya ndege, ananiambia shuka huko utoke na uende weka sahihi hiyo mkataba iko pale. Nikamwambia ya nini? Akaniambia oh, iko watu wanangojea mimi kule wanafanya hivi. Nikamwambia hapana hapana. Nitasimama kweli kwa uwanja ya ndege nianze kusign vitu ya ambayo pesa unasema inakuja nchi na haipitii hata kwa National Treasury. Nafikiri wengi wenu mlisikia ndugu Riggy G akizungumzia hayo maneno. Nilipokataa pale sikujua kumbe alienda kumwambia Riggy G kama naibu wake, wewe ongea na hii mtu Mumbere huyu, ongea na yeye Kimbere labda atasikia. Mimi ndio rais na ndio nilimpatia kazi. Namwambia assign na ni 130 billion inakuja na anakataa. Enda zungumzia yeye hiyo lugha ya kwenu huko, sijui Kikirinyaga, Kimbere, Kiembu, Kikuyu, uone kama atasikia. Ndio Riggy G akanipigia simu. Kabisa ni nini? Rais amekasirika sana na wewe. Nikamuelezea, akaniambia kumbe ni wizi. Nikamwambia hiyo mimi sitafanya. Ndio nasema ni lazima tuwe watu wanakataa kuuziwa uoga. We must be brave and stand up against evil. And William Ruto is extremely evil. I have said it before that he is irredeemably corrupt. Actually, there's nothing we can do. Wa Kenya, there's nothing we can do to make this guy mjaribu kuredeem yeye. There's nothing. The only solution ni kupeleka yeye nyumbani. Hiyo ingine nafikiri iko mtu amesikia amesema hiyo tutafuatilia. Lakini because we need this country, our youth are the future of the country. There's no country that ignores its youth, surely. When you stand up as president of the republic, unasema watoto wapigwe risasi, hata kama ni miguu, ama ni kichwa, ama ni kwa tumbo, wewe kweli unastahili uongozi wa nchi? That is the question. And we must, all of us, courageously stand up and say, enough is enough. Thank you very much for the opportunity to address you. But also let me just say one thing. This name, Karinda, which my sister, mother, and the first opportunity to tell her it is not, sio madharau ya dada yangu. Unajua, I campaigned for that girl. I have every right to call her a girl. Mimi ni mzee. Today, actually, amejipatia jina ingine. Sasa utasikia. Sasa anaitwa, watu hapa Mwea wanajua what that means. Sasa amesema anaitwa Gatavi. Ati Gatavi ni mtu yako, Mundu wa Gutava. Ni yeye mwenyewe ndiye amejipatia. Sasa unajua watu wamesema, oh, haka ni Gatavi karatutavira ke kwa Kasongo. So ati anasema yeye ni Gatavi, ati anatava kule. Sikutava ni kuleta kwako. So she is fond of giving herself nicknames, which and when the people take up those names, Actually, sometimes you start wondering, hey, was she right in giving herself this name? But then because she's so happy about it, tunachukua tunasema basi Katavi, tuone ile utatutafia kutoka kwa William Ruto. Thank you very much, my sister. Asante.
Last but not least, my esteemed political